Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukielezea kwamba sharti za swala ni kuelekea kibla, na tukaeleza kwamba yafaa kutoelekea kibla sehemu mbili, kwenye swala ya vita, yani swala ya jihadi, na tukaelezea baadhi ya masala ya jihadi ni masala dafu saili. Katika fikihi kuna mlango unaitwa babu sail, mlango wa mpo, yani mnyakuaji. Wewe waswali, mtu atakupokonya chako, uko ndani ya swala, vipi utaweza kupambana naye? Umeruhusiwa, hata ikibidi sasa ni ngumi, wewe kula ngumi, lakini muhimu usizungumze. Mambo ni wewe ukipigwa mkono wa kisawasawa lazima sauti, umeniumiza. Haifai kuzungumza. Masala ya pili tukazungumzia kwamba ni katika swala ya sunna ukiwa safarini, na tukazungumza ima utakuwa moja katika hali mbili, ima watembea kwa miguu. Ikiwa watembea kwa miguu ni lazima uelekee kibla kwenye sehemu nne: wakati wa kufunga swala, wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu, wakati wa kukaa baina sijdateni. Hizi sehemu nne lazima uelekee kibla ikiwa watembea kwa miguu. Ama ikiwa umepanda chochote, hata kama umempanda binadamu, si wengine usafiri wamebebwa, umepanda ukupanda, utaelekea kibla sehemu moja tena ikiwezekana, utaelekea kibla sehemu moja tena ikiwa imewezekana. Gari endao Tanzania bila shaka kwa sisi tulioko Mombasa upande wa Tanga ni kinyume totally na kibla. Kibla ni huku, Tanzania ni huku. Sasa huwezi kumwambia dereva mwanzo, hebu geuza gari hivi nifunge swala kisha ndo twende. Gari imeelekea huko, we funga swala twende. Ni ndege, utaweza kumwambia pilot mwanzo geuza kibla pale ilipoelekea. Almuhimu itashartiza ikiwa hukuweza kuelekea kibla, ni lazima uelekee sehemu inayoelekea kile kipando ambacho kwamba wewe umefanya nini, umekipanda. Sio gari enda hivi, wewe umeelekea hivi. Haifai kuelekea sehemu ambayo kwamba haielekei kile kipando chako, ile ikiwa utaelekea kibla. Kwa mfano, gari enda hivi, wewe ukakaa opposite ukaelekea kibla, haina neno. Lakini gari enda hivi, ni lazima uelekee hivi, hufai kuelekea hivi wala hivi. Ufaao ima uelekee sehemu inayokwenda gari au uelekee kibla. Sijui imefahamika hapa? Imefahamika? Gari yenda upande wa kinyume na kibla. Kibla ni huku, wewe elekea nyuma. Lazima mmoja katika mawili, ima uelekee sehemu ambayo kwamba inaelekea gari au uelekee kibla. Sehemu nyingine yote sema mimi nitakaa niangalie hivi, mimi nitakaa niangalie hivi, haisihi, haitosihi swala yako. Mtu ambaye ni thika, yani mtu wa muamini 100%, sio sawa amesema lakini a. Thika ni yule akikupa habari huendi kuta. Thika muaminifu ni yule mtu akikuelezea si kwenda kuulizia. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowakusanya Makureishi akawaambia, je, ni mimi nikiwaambia nyuma ya hili jabali kuna maadui wataka kuja kuwashambulia, mutaniamini? Akamwambia bila shaka, hatujazoea urongo kwako wewe. Akamwambia basi mimi nawaambia, muogopeni Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, kuna adhabu kesho. Abu Lahab akamwambia tabbat laka ya Muhammad. Wewe umeniambia wewe niamini, mbona nikikuelezea habari hii? Amwambia sisi tukuamini maneno mengine yote, lakini maneno ya kwa Mungu ni mmoja, hayo sisi hatukuamini. Sasa thika ni yule akwambialo.
Sawa sawa bwana, hamna neno. Na maana sawa sawa, huendi tena ukataka kufanya nini? Kuulizia ile habari. Huyu ndio thika. Mwambia kibla ni huku, marhaba. Je, kuona kibula kama hii mihrab, yani yaitwa mihrab, sisi huita kibla. Asli ya kibla ni ile sehemu ielekewao, lakini hii ikapewa jina kwamba hii sehemu ni ishara ya kuonesha kwamba huku ndio kibla. Je, hii mihrabu yatosha? Naam, hii mihrabu ni kama habari. Yoyote anaoingia msikitini akishakuona hii hujua kibla ni upande hunu. Sasa hii misikiti iliyokuwa na makontena, kuna misikiti imejengwa kama kontena, liko sawa sawa, ukiingia we hujui uelekee wapi mpaka uambiwe. Manake halina ishara ya kuonesha hapa ndipo mahala imamu yuwasimama. Hakuna mihrab, yani kama hii, yani sehemu iloekwa ni ishara ya kuonesha hapa ndipo pa kuelekea kibla. Lakini nikiwaelezea jambo moja mutashangaa, na haina neno, mwaweza ukashangaa. Kuna bwana mmoja ilikuwa ni mcha Mungu sana, alikwenda sehemu, alikuwa ni mtu wa kufanya dawa ila Allah, dawa ila Allah. Akaenda baadhi ya mashambani huko, akafika kuna msikiti, yeye ni kipofu. Jamaa akamuomba aswalishe. Aliposimama akasema kibla siko huku. Ah, we kipofu umejuaje kibla si huku? Akanambia mi moyo wangu haukuzoea kuelekea ila kibla, na moyo wangu anambia huku siko kibla. Jamaa akamwambia sisi ni kibla ni huku, sisi tunaswali siku zote. Akamwambia mimi huku siwezi kuelekea. Na kweli walipoleta wataalamu wa kupima wakapata kule alipokuwa yeye ule kipofu wasema kibla ni huku, wakakuta ndiko sawa sawa. Lakini wewe utashangaa kivipi? Mbona compass ushangai kivipi? Kwani ile compass imetengenezwa na Alkaba? Si ni mzungu tu, ukiiweka ile compass pap ya kuonesha Maka ni huku. Sasa compass yaweza, moyo hauwezi. Moyo na alaka zaidi, kwa sababu kibla ni ishara, kibla ni sehemu Mungu amepachagua. Kwa hiyo kibla kina alaka na uchaguzi wa nani? Wa Mungu. Je, moyo na compass chenye power zaidi kuelekea kwa Mungu ni kipi? Nauliza nyinyi, moyo umetengezwa na Mungu na kibla ni chaguo la nani? Allah. Compass umetengezwa na nani? Mzungu. Kenye power zaidi ya kuweza kujua uhakika wa kibla ni moyo au ni compass? Lakini kwa kuwa wewe waamini compass kuliko moyo, utasema mtu vipi ataweza kujua? La kabisa. Kuna watu ile alaka yao ya fungamano lao na Mwenyezi Mungu hawawezi kuelekea ila patakapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamethibiti katika hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asemaje? Fa idha ahbabtuhu kuntu. Kuna watu hufika katika daraja kuntu basarahu, yani jicho lake ni jicho la nani? Yani halioni ila alitakalo Mungu, shikio lake halisikii ila atakalo Mungu, na moyo wake hauelekei ila apatakapo. Khalas, mushkili kwa wapi? Ikiwa mkono hauwezi kuchukua ila atakacho Mungu, guu haliwezi kwenda ila apendapo Mungu, je, moyo? Kwani hivi viungo vote asili yake vapelekwa na nini? Na moyo. Moyo, Mtume swalla sallam asemaje? Inna fil jasadi mudgha idha saluhat salaha aljasadu kullu. Kwenye mwili kuna kiungo chikitengea mwili mzima hutengea, na ukiharibika hicho kiungo mwili mzima. Ukimwona mtu ni mwema, jua ulianza kutengea nini, kitu gani? Moyo wake. Na ukiona mtu ni ufanya mabaya, jua moyo wake ulianza kuharibika. Mtume swalla sallam akasema ala wahiya alqalb, hicho kinyama ni moyo. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema walakin ta'mal qulub Alqulubu allati fi sudur, ha? Ta'ma alqulubu allati fi sudur. Kuna watu si upofu wao si kwa mato hayaoni, nyoyo zao hazioni kheri. Hata atakuja na jeneza mpaka msikitini asiingie kuswali. Yani wewe hukuona msikitini hana mato? Hatuna Waislamu huja na jeneza tena, pengine kawa ni mzee wake au jamaa yake, yeye akabaki nje. Watu ambao ni ajinabii wakapata thawabu kwa ile jeneza, yeye akakoseshwa thawabu. Sasa hakuuona msikiti, mato umeuona, lakini moyo. Kwani ni wangapi wapita msikitini wasiingie? Hawakuona, hawakusikia. Mungu asema la, si upofu wa macho. Upofu mbaya ni upofu wa nini? Wa moyo, ndo hatari. Kwa hiyo kila kitu ni moyo. Moyo unaweza kukwambia hapa ni kibla, na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametwambia katika mambo ya kikawaida. Saa ingine hata mtu akikwambia usikubali tu mwanzo, istafti qalbak, hebu ulize moyo wako, moyo wako akwambia nini kuhusu hilo jambo? Moyo wako haswa, kaa na moyo wako. Wa in aftauka wa aftauka, hata watu wakakupa maelezo haina neno bwana, haina keti, kisha na moyo wako kweli haina neno. Mbona moyo wangu una uzito katika jambo kama hili? Mbona moyo wangu una thakili katika jambo kama hili? Mbona moyo wangu haujafurahi kwa jambo kama hili? Mbona moyo wangu haujanyoka katika jambo kama hili? Moyo wako, istafti qalbak wa in aftauka wa aftauka. Kwa hiyo utajitahidi. Ya tatu, alijtihadu bilbusla, kuitahidi kwa kutumia compass. Ikiwa ile compass yako waiamini. Lakini kuna compass nyingine kila ukiweka ya kuelekeza mara huku mara huku mara hiyo haiaminiki. Lakini umeijaribu mara kadhaa ikakulekeza, na pale ulipokulekeza ikawa ni perfect. Mathalan, nenda nayo kwenye msikiti uangalie, shibu yasema kibla ni huku, compass yako yasema ni huku. Takwambia hiyo compass ina error, system error, kama kompyuta za hesabu za nchi fulani huwa zina system error. System error katika kula. Ukienda nayo tena msikiti mwingine, umeenda Masjid Azhar, ukipima ya kuonesha huko kibla ni huku yako hii ina, lakini umekuja nayo Shibu, umekwenda nayo Sarigoi, umekwenda nayo Azhar, umekwenda sijui Masjid Nur, umekwenda Luta, sijui umekwenda mahala kwingine kote, kila uendako huko huko, kwamba hii compass yafaa kufanya nini? Kuiamini, yafaa kuitegemea. Jambo jingine, taqlidul mujtahid, kumfuata mwenzako ambaye kwamba yeye amejitahidi, sio yeye amesema. Wewe kwa nini ukasema kibla ni huku? Kwa sababu sisi tulioko sehemu za mashariki ya East Africa, jua latoka upande hunu. Jua likitoka upande hunu, latakiwa wakati kabla ya dhuhuri, ukitaka kujua kibla ni wapi, liwe kwenye shikio lako la kulia. Baada ya dhuhuri liwe kwenye shikio lako la kushoto. Kule kule upande wa lilikuwa la kulia, sasa liwe upande wa kushoto mwako, basi wewe ule uelekee yako ni kibla. Hiyo ndio yaitwa itihadi. Isokuwa itihadi ni vipi? Mbona uelekea huko? Sasa tuelekewa, wewe tuelekee tu. Hiyo si itihadi, hiyo huambiwa nini? Ni yani pata potea. Hiyo imetoka na al-Imam Hashim. Hiyo yaitwa yani umejifanyia tu wewe bila ya yani al-ijtihad maana yake badhlul majhudi fi tahsilil maqsudi, ni kutoa uwezo wako katika kufikia katika malengo. Fanya hivi ukapima hivi ukapima hivi ukaangalia hivi ukaangalia hivi, natija mwisho kibla itakuwa ni huko. Hiyo ndio yaitwa ijtihadi. Bwana, njia ya kwenda Mombasa ni wapi? Wewe twende hii. Ni huko. Kwa nini? Kwa sababu huzioni gari nyingi hizi zimeandikwa Mombasa, Mombasa zikipita zenda wapi? Hiyo ndio yaitwa ijtihadi. Umeitahidi kwa kuangalia magari ukaona mingi yapitwayo imeandikwa Malindi Mombasa, yaekelea huko, yaekelea huko, yaekelea. Sasa huku ndio waonesha Mombasa. Hiyo yaitwa ijtihadi. Sasa umeshindwa sasa.
Uko mahala hamujui kibla ni wapi, ukijitahidi sina zile vipimo vya kuweza kujitahidi, jaribu kujitahidi, mi kila nikiangalia sijui ni wapi. Utafanya nini? Swali, lakini baada yake utailipa hii swala, sababu umeswali hujui ndiko, hujui siko. Kwa hiyo utaswali, lakini ulimwengu wa sasa ni nadira kumpata mtu atakuwa sehemu hawezi kujua kibla ni wapi, ni nadira. Alhamdulillah, siku hizi kwenye simu kuna program perfect zimeandikwa kibla, kibla direction, na mashallah ziko perfect. Ukiweka chuma chaelekea moja kwa moja. Na nimekwambia mimi uzuri, wewe mwanzo jaribu ukiwa mjini hapa, weka hapa kompasi yako, angalia ya kuelekeza wapi. Ukiona kuelekeza huko, nambea hii yangu haimo. Ukiona imekuelekeza hapa hapa tuliopo, sawa. Kwa hiyo yafaa kutegemea kibla kilojengwa, haina makosa, yafaa ikiwa waliokiweka kile kibla walikiweka kiholela holela bila ya uthibitisho wote, makosa ni yao. Lakini tutakiwa tukijenga msikiti mwanzo tuhakikishe kibla ni upande gani mwanzo, kabla hatuja yani tuweke direction. Miskini kule Ulaya utakuta msikiti pengine nusu umekatwa namna hii, kwa sababu ilikuwa si msikiti, ni baa, ni kanisa. Sasa liko jongo na msikiti. Sasa mnataka kuswali, wewe mbona safu zao ziko jongo jongo namna hii? Hauwezi kuweka moja kwa moja kwa sababu kibla waelekea nusu ya msikiti hapo. Kulivunda jengo kazi, bidi ukubali matokeo namna hiyo hiyo. Kujenga ni ghali kule, kujenga ni ghali, kujenga ghali sana. Sasa ubidi utakuwa na misikiti mengi kawaida, nadira kupata msikiti, ila wale ambao kwamba mashallah wenyewe, hasa misikiti yetu ya Kiswahili Swahili, wajua tena sisi Waswahili kwenye misikiti hatujitolei mpaka tusaidiwe, lakini msikiti wa Pakistani, msikiti wa Turuki, we mashallah yako perfect. Maana wewe ukiingia msikiti ukiona jongo jongo, jua huo msikiti wa Tanzania au wa Zanzibari au wa Kenya, hautoki katika, au wa Burundi au Waganda, yani hawa Afrika Afrika wa huku kwa makwetu. Lakini msikiti ukiuona kinanda, imam wa Turuki wa Pakistani, ila na kule misikiti biashara. Misikiti mingine unajua kule misikiti ulikuwa na serikali. Sasa kila watu wakikosana kidogo tutasikia mtu mwingine amefungua msikiti wake, la haula sababu hataki wakose ile opportunity. Msikiti uangaliwa na serikali kule, ingawa wao huiangalia ili usizungumze utakalo wao mpaka watakalo wao, usizungumze utakalo wewe mpaka wao walikubali, na mkubali kwamba kila khutba iko recorded kisha yasikilizwa, na kila msikiti kuna jasusi. Huyo akaswali na nyinyi tena, pengine ukamwona Endro ana khushui zaidi, ukasema hili wali, kumbe haliswali kamwe, jasusi tu limekuwa utakuiwa mambo hapo kwenu. Tena akawa pana fikra nzuri. Mimi huambia jamani, tushukuruni sisi huku kwetu, alhamdulillah tuna matatizo kila aina, lakini kwenye dini hakuingiliwi. Wewe muhimu usiingilie serikali, lakini kuelimisha watu, elimisha utakavyo, kukataza munkari, kukataza ushoga, kukataza ubasha, we fungua mbwa, hakuna ataka kukuingilia. We usiingilie serikali tu. Ukiingilia serikali umejitia mwenyewe kwenye kilandi. Lakini masala mengine kule kuna masala huwezi kuyazungumza. Nakumbuka nimeenda mahala mimi nikamwambia bwana, mambo ya LGBTQ sikuwa twa support, lakini usiyataje. Usiyataje hapa msikitini hata kwa mbali. Kamwambia sasa nikiulizwa nene hiyo ufaa au ifai? Mwambie bwana, mtu akikuuliza mwambie waulize wanazuoni wenu huku. Ona mtihani ono. Yaani wewe jibu waliua mtu kuuliza ushoga ufaa? Alimwambia uliza wanazuoni wenu. Sasa kwani kwetu kumekhtalifiana? Lakini ni kwamba hapa wafuatiliwa, sisi twakulipa na tukulipao sisi senti hizo za mashoga, wewe utakukatai? Ndio maana yake. Sasa alhamdulillah huku kwetu. Kwa hiyo kibla mahala umefika umekiona kibla, wewe usiweze jamani, lakini hii ndio kibla ndio kweli, utapigwa makonde msikiti ya watu, shauri yako. Wewe umeingia waona ndiko swali, huona siko swali, kisha utaenda kulipa kwingine. Yaani kuna mambo mengine lazima uvumilie. Mwenyezi Mungu atuambia wal fitnatu ashaddu. Umemwona mtu umeingia msikitini, wewe umemwona mtu ufanya mambo ndivyo sivyo, Waweza mfuate billati, lakini usisimame jamani, hii swala haiswihi hapa. Utainukiwa utiwe makonde, kisha useme Waislamu wabaya, na ubaya uliuanza wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.